Mansi la Shehe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. So nakaribisha ndugu yangu Peace akaribie hapa atusaidie. Amen.
Amen.
Are you happy?
Amen. Je, furaha ipo?
Are you happy?
Je, unayo furaha?
I was about to sing today,
Ningependa kuimba leo,
but it seems that I forgot the song.
lakini ni kama nimesahau wimbo.
Amen.
Amen.
So singing is not my ministry,
Uimbaji sio huduma yangu,
but we do try.
lakini tunajaribu.
Amen.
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 If you are here, I want you to shout a big amen.
Kama uko hapa, ningependa uweze kushangilia amena kubwa.
Raise up your voice and shout amen.
Pandisha sauti na ukisema amena.
Let me tell you, the Lord is here.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tell your neighbor,
Mwambie jirani yako,
the devil is a liar.
shetani ni mwongo.
Turn to your neighbor.
Geukia jirani yako.
Stare at your neighbor. Look at your neighbor.
Mwangalie jirani yako, mwangalie jirani yako.
Tell your neighbor the devil is a liar.
Mwambie shetani ni mwongo.
Amen.
Amen.
I see some people,
Ninaona baadhi ya watu
they are doubting.
wana mashaka.
Why?
Kwa nini?
Let me tell you, the devil is a liar.
Acha nikwambie, shetani ni mwongo.
I believe the God. I believe God
Ninaamini Mungu
who operates from bottom
anayetenda kutoka chini na kukupandisha juu.
up to the top. That's my God.
Huyo ndio Mungu wangu.
Amen.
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 So first of all, I want to thank our Elders Council
Mbele ya yote ningependa kushukuru baraza letu la wazee kwa nafasi hii.
for this opportunity. And I believe God is going to minister into us.
Ninatumai kwamba Mungu atakwenda kutuhudumia siku ya leo.
Amen.
Amen. Unajua,
Wherever I will be,
popote nitakapokuwa
I will never forget Ebenezer.
sitoweza kuisahau Ebenezer.
Amen.
Amen.
I'm now reaching to 11 years of living in Kakuma.
Sasa ninatimiza miaka 11 ya kuishi hapa Kakuma
And Ebenezer is my church.
na Ebenezer ndiyo kanisa langu.
I came as a young person. I came as a young person.
Nilikuja kama kijana mdogo,
I didn't know whether I would get married here in Kakuma
sikuweza kutambua kama ningeweza kuoa hapa Kakuma
because my vision was too high.
kwa sababu ndoto zangu zilikuwa ni kubwa zaidi.
But God said,
Lakini Mungu alisema,
your vision
ndoto zako sio za kwangu.
is not mine. You have first to fulfill what I want.
Lazima kwanza utimize kile ninachokitaka mimi kama Mungu.
Amen.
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 Can you wave at me?
Je, unaweza tukupepea? Nipepee hivi?
When I try to figure out
Anapojaribu kuchanganua hiki,
what the Lord is doing in my life,
yale ambayo Mungu anafanya katika maisha yangu,
I get surprised.
ninapata mshangao.
Even I don't know what to reckon.
Hata sijui ni kitu gani naweza nikamrudishia Mungu.
Amen.
Amen.
So without wasting time,
Bila kupoteza muda,
today I want to teach.
Leo nitafunza ama nitafundisha.
Amen.
Amen.
So I want you to be too attentive
Ya, ningependa tu uweze kuwa msikivu kwa makini,
and sensitive to clearly get the message of today.
ili kwamba uweze kupata ujumbe wa asubuhi ya leo.
Our message of today
Ujumbe wetu wa asubuhi ya leo
is a mustard seed.
ni mbegu ya haradali.
Amen.
Amen.
The Lord has revealed unto me
Mungu aliweza kunifunulia
and gave me this message
na kunipa ujumbe huu
so that we can share together.
ili kwamba tuweze kuchangia pamoja.
Amen.
Amen.
A mustard seed.
Ya punje ya mbegu ya haradali.
So most teachings of Jesus
Baadhi ya mafunzo ya Yesu
were in parables,
yalikuwa katika mafumbo,
purposely to make believers understand
kwa sababu ili kuweza kufanya watu waumini waweze kuelewa,
and got the meaning.
sorry,
And they got the meaning.
na kuweza kupata maana yake.
Therefore,
Shetani ndipo sasa
understanding the meaning of biblical scripture
katika kuelewa maana ya maandiko matakatifu
lies on the teachings.
yako ndani ya mafundisho.
If you try to read the Bible,
Ukijaribu kusoma Biblia
you might find multiple ways.
utaweza kuona ama kupata maandiko mengi.
A lot of crowd,
Viko vingi zaidi.
they were gathered in order to hear the word of God.
Walikuwa wakikusanyika kwa kumsikiliza Yesu kupitia maneno matakatifu.
Amen.
Amen.
When I came to this scripture,
Ninapokuja kwenye haya maandiko
I said, what does it mean?
ninajiuliza hii inamaanisha nini?
Why did Jesus say so?
Kwa nini Yesu alisema hivi?
Mustard seed.
Punje ya haradali. Amen.
Mustard seed. Its size, the size of a mustard seed, the size of a mustard seed,
Kiwango cha punje ya mbegu hiyo ya haradali
it is 1 to 2 millimeter.
ni 1 mpaka 2 milimita.
Just a small seed
Ni kambegu kadogo, mbegu tu ndogo.
among all seeds that are on earth.
Ni katika mbegu nyingi ambazo ziko duniani, lakini ni punje tu kidogo ya mbegu.
Amen.
Amen.
And its height,
Na ni ndefu zaidi,
it's about 20 to 30 feet.
ni kati ya 20 mita 20 kwa 30 urefu.
Do you know this is 1 foot?
Hiyo ni futi 1, 2,
Second feet. 20 up to 30 feet when it grows.
Futi 20 mpaka 30 kwa kupanda juu.
When Jesus talked about a mustard seed,
Wakati Yesu akizungumzia kuhusu punje ya mbegu ya haradali,
he did mean
alimaanisha
small in size,
ni udogo kwa saizi ama kwa umbo,
but great in wideness.
lakini ni kubwa kwa kile inachokifanya.
Amen.
Amen.
Let us read.
Acha tuweze kusoma.
Let us read Hebrew 11:6a.
Tusome Waibrania 11:6a.
Okay. Prepare Matthew 17:20.
Mwingine aandae Mathayo 17:20.
Hebrew 11:6a, the Bible says,
Waibrania Waibrania 11 mstari wa 6, Biblia inasema
Without faith,
bila imani
it is impossible to please God.
Amen.
haiwezekani kumpendeza Mungu.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Without faith,
Bila imani
it is impossible to please God.
haiwezekani kumpendeza Mungu. Tusome Mathayo 17 mstari wa 20. Mathayo 17 mstari wa 20.
Yes, can I read in Kiswahili? There is no problem.
Biblia inasema,
Yes.
tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambieni, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka.
Yes. Amen. Let me read in English.
Acha tusome pia kwa Kiingereza.
My version is NIV.
Ni NIV, kitabu cha Biblia ya NIV.
The Bible says,
Biblia inasema kwa Kiingereza.
You don't have enough faith. Jesus told them, I tell you the truth, if you had faith, even as small as a mustard seed, you could say to this mountain,
move from here to there and it will go. Nothing is impossible to you. Amen. This is where I picked my message.
Hapa ndipo nimeweza kutoa ujumbe wa asubuhi ya leo.
This is the time
Huu ni muda
the Bible describes
Biblia inazungumzia
most of time,
wakati mwingi
every night,
kila usiku
Jesus climbed to the mountain
Yesu alikuwa akipanda mlimani
in order to pray.
kwa ajili ya kuomba.
So the Bible shows that Jesus is a man of prayer.
Kwa hiyo Biblia inatuonyesha ya kwamba Yesu alikuwa ni mtu wa maombi.
He was coming from the mountain,
Alikuwa akitoka mlimani
reaching to the crowd,
akiweza kufikia kuendea watu wake
reaching to the multitude of people.
kwa ajili ya kuweza kuhubiria watu wengi ambao ni wa kutosha zaidi.
When he was passing by,
Wakati alikuwa akipita,
a man came
kuna mtu alikuja
and begged Jesus
na kuweza kuongea na Yesu na akamwambia,
and said, Lord, have mercy on my son,
tafadhali niona huruma kwa ajili ya mwanangu, kwa sababu
because I brought my son to your disciples,
nilimleta mtoto wangu kwa watumishi wako ama watumishi wako, lakini hawakuweza kumponya.
but they could not heal him. And my son
Na mwanangu
has a seizure, has an epilepsy.
alikuwa na ugonjwa wa kifafa.
He was possessed by demon.
Alikuwa au ugonjwa alikuwa anatokana na shetani ama na mapepo.
Jesus looked at his disciples
Na Yesu akamwangalia akaangalia mitume wake ama wanafunzi wake na akawaambia,
and said, you the generation of unbelievers,
nyinyi ni kizazi cha wasioamini.
how long should I stay with you?
Ni kwa muda gani nitakaa nanyi?
And Jesus called the boy.
Na Yesu aliweza kuita kijana huyo
And he rebuked the demon.
na akaweza kuamuru kwamba shetani mapepo yale yaweze kutoka.
Instantly,
Na aliweza kufanya kile
at that moment,
kwa muda huo huo hapo hapo,
the demon moved out.
na mapepo yale yaliweza kuondoka ndani ya kijana yule.
And the
Na wanafunzi walikuja katika siri ama in private na wakasema, kwa nini sisi hatukuweza
and said, "Why didn't we operate that deliverance?"
kuweza kufanya miujiza hiyo?
Then Jesus responded,
Hapo pia Yesu aliweza kuwajibu,
"You have a little faith.
mna imani kidogo,
Truly I'm telling you,
ndivyo ninavyowaambia.
if you have faith
Endapo kama mngekuwa na imani
as small as a mustard seed,
kidogo kama mbegu ya punje ya haradali,
you could say to this mountain,
mngeweza kuamuru,
and the mountain will move.
mngesema kwamba mlima utoke na mlima ungeweza kuhama,
Nothing will be impossible to you.
na hiyo haikuwezekana kwenu.
Let me tell you, brethren,
Acha nikuambie ndugu mpendwa,
the Bible,
Biblia
like the book of history,
sio kama kitabu cha historia,
like the book of physics,
sio kama kitabu cha physics,
like the book of geography.
sio kama kitabu cha jiografia.
We need to decode the meaning which are hidden in the Bible.
Lazima tunatakiwa tuweze kutambua maana ya kile ambacho kimejificha ndani ya Biblia.
We have to unlock.
Lazima tuweze kufungua.
Hello?
Halo, ndiposa
That's why we don't need to read the Bible as Jehovah's Witnesses.
hatutakiwi kuweza kusoma Biblia kama mashahidi wa Yehova,
But we need to study properly.
lakini tunafaa kuweza kukielewa ama kukisoma kwa undani.
I wanna address this
Nataka niweze kuzungumzia hili kwa wale ambao wenye wako na maono.
to the dreamers. In the book of Matthew 17,
Ndani ya kitabu cha Mathayo 17
first the Bible says Jesus was coming from the mountain.
inasema kwamba Yesu alikuwa anakuja kutoka mlimani.
Again, Jesus said,
Tena Yesu akasema
if you have the faith as small as a mustard seed,
kama una imani kama hata kidogo kama punje ya mbegu ya haradali,
you could say to this mountain,
ungeweza kuamuru mlima huu
move,
ondoka ama uhame, na ungeweza kukutii.
it shall move. Yes.
Lakini pia ninakuuliza ndugu mpendwa,
I'm asking you, brethren, the first mountain and the second one,
mlima wa kwanza na wa pili,
do they have the same meaning?
je, una maana same ama una maana sawa sawa?
I want to hear from you.
Swali nataka kusikia kutoka kwenu.
Huo mlima wa kwanza ambao unasema Yesu ametoka mlimani kuomba, na huo mlima ambao Yesu amesema ukisema utaondoka, wote una maana sawa sawa. Amen.
Amen.
I want to advise dreamers.
Ninataka kuwashauria wale ambao ni wenye maono,
Dreamers, dreamers, dream, dream.
wenye ndoto.
If you dream most of the time,
Ikiwa kama una ndoto unaota kila muda,
pray God to give you the spirit of discernment.
omba Mungu akupe uwezo wa uelewa wa kuweza kuchanganua ndoto hiyo,
Because you have been told,
kwa sababu uliweza kuambiwa
if you dream about marriage, if you dream about marriage,
kwamba ukiota kuhusu ndoa
it's about death. It means death.
inamaanisha kifo.
But me, I'm telling you,
Lakini asubuhi ya leo ninakuambia
that's a false speculation.
hiyo ni tafsiri ya uongo.
It depends on the context.
Inatofautishia na inatokana na mwelekeo wa ndoto hiyo.
There are those who dreamt about marriage.
Yes.
There are those who didn't dream about marriage.
Kuna wale ambao hawakuweza kuota kwa ajili ya ndoa.
They dreamt about marriage.
Wale wengine waliota kuhusu ndoa,
And after They got their spouses. They got their partner.
Na wakaweza kupata waenzi wao.
Amen.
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 Amena.
There are those who dreamt about eating chicken.
Kuna wale ambao waliota kwamba wanakula kuku
And God put them in another glory
na Mungu akaweza kuwapatia, akaweza kuwaweka katika utukufu mwingine
of partnering with the ministers.
kwa kuweza kuungana na huduma kubwa.
Amen.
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 That's why we need the spirit of discernment.
Ndio maana tunahitaji spiriti ya kuweza kuchanganua ndoto.
For us to unlock the meaning,
Ili kwamba tuweze kutambua maana ya hizo ndoto.
for us to unlock the meaning of biblical scriptures,
Kwa sisi kuweza kutoa maana ya ndoto kupitia maneno matakatifu,
we need the Holy Ghost,
tunahitaji Roho Mtakatifu
or the Bible can interpret itself.
ambayo Biblia pia inaweza ikajielezea yenyewe.
So
Here we have two different meanings of mountains.
Kwa hiyo hapa tunaona maana mbili ama utofauti wa milima hiyo.
The first one means
Mlima wa kwanza ulikuwa unamaanisha
glory and the presence of the Lord.
nafasi ya Mungu ndani yake na utukufu.
In the Old Testament,
Ndani ya kitabu cha Agano la Kale,
prophets
manabii
went up to the mountain
walikuwa wakienda mlimani
to seek God.
kumtafuta Mungu.
Amen.
Amen.
But the second one
Lakini maana ya pili inamaanisha
means
limitation.
mipaka.
Amen.
Amen.
Problems, critical situations.
Matatizo, kuzungumziwa ama kuongelewa.
Let me demonstrate something.
Acha niweze kuonesha kwa mifano.
Let's suppose that this is a mountain.
Acha tuweze kuchukulia kama huu ni mlima,
And then this mountain is my life. Oh,
na huu mlima ndo maisha yangu.
I'm trying to push it.
Ninajaribu kuweza kuusukuma.
Is it being pushed?
Je, ninasukuma kweli?
Amen.
Amen. Je, ninausukuma?
That's a lot of people nowadays.
Hiyo ndo hali ya watu wengi katika maisha ya sasa.
They are facing this kind of problem.
Wanakutana na baadhi ya matatizo kama hayo.
Even though you pray,
Hata kama unaomba,
if you do not have faith,
kama hauna imani,
this mountain cannot be moved.
huu mlima hauwezi kutoka hapa ulipo.
That's why you find the people in the church,
Ndiposa watu katika kwa Kristo katika kanisa
they have the same problems
wana matatizo yale yale sawasawa
in several years.
na wengine,
But there is no answer.
na hakuna majibu.
But Jesus said,
Lakini Yesu alisema,
If you have faith
ikiwa kama una imani
as small as a mustard seed,
hata kama ni kidogo kama mbegu ya punje ya haradali, sio tu kwa kuomba, lakini katika kutamsha maneno yako utaweza kuzungumza
you cannot pray. What you're gonna say? You're gonna say, I don't need poverty anymore.
na utasema kwamba sihitaji huu umaskini tena, sihitaji haya matatizo tena,
I don't need diseases anymore. I don't need to be Kakuma anymore.
sihitaji tena kuendelea kubaki hapa Kakuma, sihitaji haya maisha tena.
I don't need this life anymore. And the problems will be running away.
Na matatizo hayo yataweza kukimbia ama kuondoka,
And the diseases will be running away.
na hayo yataweza kuondoka na kukimbia
Because you have spoken.
kwa sababu umezungumza au umetamka.
I don't know if somebody is getting to me.
Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amen.
Amen.
Let us go to our message now.
Acha twende katika ujumbe wetu.
Amen.
Amen.
The Bible says, without faith, it is impossible to please God.
Biblia inasema bila imani ni vigumu kuweza kumsii Mungu.
You cannot inherit the kingdom of God
Huwezi kurithi ufalme wa mbingu
because of offering.
kwa sababu ya sadaka.
Even pagans outside there,
Hata wapagani nje huko
they are the ones who are constructing churches around the world.
Mark 2:30 up to 32.
Mathayo, Marko, sorry, 30 hadi 33, 32. 4:30 mpaka 32.
The Bible says what?
Biblia inasema, tunasoma kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 30 hadi 32. Akasema,
Jesus said,
tulinganishe na nini ufalme wa Mungu?
what can we describe the kingdom of God?
Ni kipi tunaweza tukakilinganisha na ufalme wa Mungu?
Which parable can we measure it?
Au tutie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali
It's like a mustard seed.
ambayo ipandwapo katika nchi,
When it is planted on the ground,
ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi,
and it is the smallest seed among all seeds that we have in the world.
lakini ikiisha kupandwa
When it is planted, it grows.
hukua ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga,
It grows its largest branch,
ikafanya matawi makubwa,
and it made the largest branches.
hata wa angani waweze kukaa chini ya uvuli wake, hata ndege wa angani waweze kukaa chini.
Even the birds rest on its shade.
Amen.
Amen.
Let us see three major components of our mustard seed.
Ya acha tuweze kuendelea.
Let us see three major components of a mustard seed.
Acha tuweze kuona sehemu kadhaa ama baadhi ya mbegu punje ya haradali.
Amen.
Amen.
That's where our message is.
Hapo ndipo ujumbe wetu pia uko.
I want you to get my message carefully.
Nahitaji kwamba muweze kupokea ujumbe huu kwa umakini.
Where we have just read,
Pale ambapo tumeweza kusoma,
the Bible says,
Biblia inasema Yesu
Jesus compared
alilinganisha
the kingdom of God
ufalme wa Mungu
to a mustard seed.
na kwa mbegu ile ya punje ya haradali,
Mark said,
ambayo inasema
it is a small, the smallest seed among all seeds.
kwamba ni ndogo kuliko mbegu zote,
But when it is planted,
lakini pale inapopandwa
it grows its branches
inakuwa zaidi na matawi makubwa
at a largest level.
katika urefu mkubwa,
And the birds,
na ndege
they come and rest to its shade.
wanakuja na kupumzika katika kivuli hicho au matawi hayo.
This passage,
Kupitia ujumbe huu
I have picked our three major components of mustard seed.
nimeweza kuchukua sehemu tatu kwa kuzungumzia kuhusu mbegu hii ya punje ya haradali.
Number one is growth.
Ya kwanza ni ukuaji ama kukomaa.
Grow.
Kukomaa, yes.
Amen.
Amen.
Can you do that? Can you do like this?
Je, tunaweza tukapepeana hivi?
Wave, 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 wave.
Pepea tu kidogo na utabasamu. Amen.
The Bible says,
Biblia inasema
when it is planted,
wakati imepandwa inakuwa zaidi
it grows up to 20 feet.
mpaka kwa mita 20.
Brethren, brethren, our faith must be growing.
Yes. Wapendwa, imani yetu lazima iweze kukua.
Grow in faith, it means that dwelling always in the world.
Kukua katika imani inamaanisha ni kwamba siku zote
Dwelling, to remain in the world.
kukua katika imani inamaanisha ni siku zote kudumu katika
Amen.
Amen.
Jesus doesn't need visitors.
Sorry.
Jesus does not need visitors.
Yesu haimaanishi ya kwamba hahitaji wageni,
But Jesus needs those who are growing in faith.
lakini Yesu anahitaji wale ambao wanakuwa katika imani.
And how can we grow in faith?
Na ni namna gani tunaweza tukakuwa katika imani?
By holding the word of God.
Katika kulishika neno la Mungu.
Amen.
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 Our faith must be growing
Imani yetu lazima iweze kukomaa ama kukua,
so that we can't be deceived by the devil.
ili kwamba tusiweze kutekwa na shetani.
The devil is too trick.
Shetani ni mwongo.
He can use this environment
Anaweza kutumia nguvu zake
to deceive you.
katika hali ya kuweza kukuangusha wewe.
That's why we need to remain in the word.
Ndiposa tunatakiwa tuweze kudumu katika imani ama katika neno la Mungu.
Amen.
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 John 15.
Yohana 15.
I think verse 7.
Sura ya 7 hapo.
The Bible says, if you remain in my word,
Biblia inasema, ukibaki, ukiketi katika neno langu,
whatever you shall ask for,
lolote uliombalo utapewa.
will be given. Amen.
Amen.
We are not given.
Yes.
God did not give us
Mungu hawezi kutupa
because we do not remain in the word.
kwa sababu hatujabaki ndani yake.
Those who are remaining in the word
Wale ambao wanabaki ndani ya neno la Mungu wanakuwa.
are growing. You cannot remain the same.
Hauwezi kubaki kama ulivyo.
You cannot remain behind.
Hauwezi kuachwa nyuma.
But your faith must be growing.
Lakini imani yako lazima iweze kukua.
Before you are a gossiper,
Sorry.
before you are a gossiper,
Kitambo ulikuwa ni msengenyaji, ama ulikuwa ni sutwa,
but because of the growth,
lakini kwa ajili ya ukuaji wa imani
You can't gossip anymore.
hauwezi kuwa tena sutwa tena.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
In the churches,
Katika kanisa,
many remain babies.
sorry,
Many Christians remain babies. When I met Jesus Christ, the anger moved away.
pale nilipokutana na Yesu, hasira ilipotea moja kwa moja.
People can insult me.
Hata kama watu wakinitukana,
I cannot fight back because Jesus is inside of me.
siwezi tena kurudisha kupigana, kwa sababu Yesu ameweza kunibadilisha na yuko ndani yangu.
Jesus changes people.
Na Yesu anabadilisha watu.
You can't be born again. You can't be a believer
Hauwezi kuwa umeokoka
as you are still a prostitute.
na bado uweze endelee kuwa malaya.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena. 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 Pointi ya pili.
Number 2.
Pointi namba 2.
Greatness.
Greatness ama ukubwa.
Shall be great.
Imani yetu itakuwa kubwa. Inamaanisha
Sticks
Jesus. Amen. Stick seriously to Jesus. Kaa vizuri kwa Yesu. Amen. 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 What does it mean? The Bible says,
Biblia inasema,
I think in Matthew,
na hisi itakuwa ni Mathayo.
The Bible says,
Biblia inasema,
if you
Nyumba yake
On the solid rock.
katika mwamba.
Amen.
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 We have to stick Jesus.
Lazima tuweze kudumu katika Yesu. Nyewe wawili mnaweza kuja.
Just come.
Pole pole. Yes.
Have you seen it?
Je, umeona hiyo?
If you are stuck on Jesus,
Ukimshikilia Yesu vizuri,
Even though any situation comes in,
ingawaje hali yoyote inakuja,
they cannot collapse you
haiwezi kukuangusha
because you are sticking on Jesus.
kwa sababu umeweza kumshikilia Yesu vizuri.
That's about the greatness.
Na hiyo ndio ukubwa ambao tunaozungumzia.
Our faith must be great.
Imani yetu lazima iweze kukua kubwa.
Even though we have economic decline,
Ingawaje tuna tatizo la uchumi,
even though we have economic recession,
ingawaje tuna uporomokaji wa uchumi,
I cannot go to the world
siwezi kwenda kwa mataifa kwa sababu najua kwamba Yesu
because I know Jesus is my doorstep.
yeye ndiyo mlango wangu wa kutokea.
Amen.
Amen.
When your faith is great,
Wakati imani yako ni kubwa,
you can't be shaken.
hauwezi kutikiswa.
Amen.
Amen.
You can't be shaken.
Hauwezi kutikiswa.
Even though you are confronting the strong wind, even though you are confronted by strong wind,
Ingawaje hata kama umeweza kukutana na kimbunga kikubwa, hauwezi kutikiswa kwa sababu unayo imani. Ndugu mpendwa, wapendwa, ninawaambia
brethren, I am telling you, stick to Jesus.
mshikilie Yesu.
Jesus is the way, truth, and the life.
Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima.
Whatever you are going to ask to Jesus,
Chochote ukiombacho kwa Mungu,
Jesus is going to give it to you.
Yesu atakupatia.
That's why the Bible declares,
Na ndipo Biblia inasema
seek first the kingdom of God
tafuta kwanza ufalme wa Mungu
and its righteousness.
na mengine.
And everything shall be added.
Tafuta kwanza ufalme wa Mungu, utajiri na mengine utazidishiwa.
Amen.
Amen.
Let us be great in faith.
Acha tuweze kukua katika imani.
Let us be great in faith.
Lazima acha tuweze kukua katika imani.
The Bible says, a mustard seed
Biblia inasema mbegu ya punje ya haradali
has the largest branch.
ina matawi makubwa.
Amen.
Amen.
Number 3, as I'm concluding,
Pointi ya mwisho nikimalizia inasema
It says, even the birds
hata ndege
are coming to rest on its shade.
wanakuja kutulia katika kivuli cha matawi hiyo.
It means 23 is provider.
Kwa inamaanisha pointi ya mwisho ni kuweza
Provider.
kwa yeye.
Amen.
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 We need to provide solutions to the world.
Lazima tuweze kutoa suluhisho katika dunia.
We need to provide solutions to the world.
Lazima tuweze kuleta suluhisho katika dunia.
The world has fallen into sickness.
Dunia imeweza kuingia katika magonjwa.
Sickness of corona.
Magonjwa ya corona,
Sickness of the war between Russia and Ukraine.
magonjwa ya vita kati ya Russia na Ukraine.
Now the African nations are taking advantage.
Na sasa mataifa ya Kiafrika yanachukua nafasi hiyo.
But the church cannot turn on the world.
Lakini kanisa
Hallelujah.
Amen.
Amen.
The church cannot turn on the world.
Lakini kanisa haiwezi kuigeukia ulimwengu.
Prophet Isaiah says, Prophet Isaiah says,
Nabii Isaya alisema,
That's
Hiyo ni Isaya 2.
And the prophet Micah says,
Na Mika akazungumza.
That's Micah 4.
Hiyo ni Mika 4.
the Bible says, in the last days,
Biblia inasema katika siku za mwisho
the mountain of the house of God, the mountain
mlima
of the Lord house.
Yes.
Biblia inasema katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Mungu,
Yes.
Amen, shall go higher.
Mlima wa nyumba ya Mungu utakuwa juu zaidi,
And the people all over the world
na watu katika dunia
shall come.
Amen.
Yes, yes.
People all over the world.
Watu wa dunia
People all over the world
Watu katika dunia
shall come and worship the Lord.
watakuja na kuweza kumsifu Mungu ama kumwabudu Mungu.
Amen. So the church shall provide solution to the world.
So kanisa ndio litakuja kuleta suluhisho katika dunia.
That's the faith that God emphasized on the mustard seed.
Hiyo ndio imani ambayo Mungu alikuwa akiweza kuizungumzia katika mbegu ya kuja haradali.
Amen.
Amen.
The Bible says, we are the light of the world.
Biblia inasema sisi ni mwanga wa ulimwengu.
The absence of light is darkness.
Ukosefu wa mwanga ni giza.
That simply means that the world is into darkness.
Hiyo inamaanisha ya kwamba dunia iko katika giza.
We have to provide the light.
Sisi lazima tuweze kupeana mwanga.
Amen.
Amen.
If you have faith, you have to provide the light to the world.
Ikiwa kama una imani, lazima uweze kuleta mwanga katika dunia.
The church cannot imitate the world,
Kanisa haliwezi kuiga ulimwengu,
but instead the world shall imitate the church.
lakini ni ulimwengu ndio unatakiwa kuweza kuiga kanisa.
Amen.
Amena.
The devil has crashed on us,
Biblia ameweza kutukanyaga tayari,
and you find the people of the church,
na unakuta watu katika kanisa
they are imitating the world.
wanaiga ulimwengu.
That's the spirit of the devil.
Hiyo ni hali ya ushetani.
Can you say the devil is a liar?
Je, unaweza kusema kwamba shetani ni mwongo?
Say, I'm no longer in darkness.
Sema kwamba siko tena katika giza.
Can you say, I'm no longer in darkness?
Je, unaweza kusema kwamba siko katika giza?
I portray the light of God.
Ninatoa mwanga.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Don't bother about tomorrow,
Usijali kuhusu kesho,
because you don't know what tomorrow will bring.
kwa sababu haujui kesho itakuwa namna gani.
But I'm telling you, to embrace the faith of God
Lakini nakwambia kwamba uweze kuishikilia imani ili kwamba uweze kuwa.
so that you can provide solutions. It's our solution.
Dunia inahitaji suluhisho kutoka kwetu.
Our mama, we need to change other mama in the communities.
Mama zetu tunafaa kuweza kubadilisha wakina mama wengine katika jamii.
What they are doing there is not appropriate.
Yale wanaofanya kule ambao sio mazuri, sisi kama Wakristo
We as Christians, we have to change them through our behavior.
lazima tuwabadilishe kupitia matendo yetu.
That's about provision.
Hiyo ndio kuhusu kutoa.
Amen.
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 The Bible says in Proverbs, the mouth of a righteous man
Biblia inasema kinywa cha mwenye haki wa Mungu
is a good health
ni afya njema kwa dunia.
to the world. Did our mouth unite people in the community?
Je, wakina mama wetu wanakusanya, wanapatanisha watu mama wengine kwa community?
Did our mouth unite people in the community?
Je, midomo yetu ama vinywa vyetu vinakusanyisha watu kwa community?
Ourselves, we are dividing our churches
Sisi wenyewe tunatengana katika kanisa kwa sababu ya mdomo mkubwa.
because of big mouth. Amen. Say no to division.
Sema hapana kwa ajili ya matengano.
Say no to jealousy.
Tuseme hapana kwa ajili ya wivu.
Because we are providers of solution.
Kwa sababu sisi ni wale tunatakiwa kuweza kutoa suluhisho.
Whatever we are going to say
Lolote tutakalolitamka litaweza kuleta suluhisho, na suluhisho yetu
shall be more. And our solutions will be rampantly expanded.
itaweza kufika mbali zaidi.
Amen.
Amen.
Finally,
Mwisho kwa kumalizia,
can you say amen?
je, unaweza kusema amena?
Stop distracting yourself
Acha kujisumbua
and embrace the unity of God.
na uweze kuchukua umoja wa katika Kristo.
Amen.
Amena.
Refuse the spirit of backsliding.
Kataa roho ya kukurudisha nyuma.
There are so many Christians,
Kuna Wakristo wengi
because of hardship of livelihood,
kwa ajili ya maisha magumu
they are backsliding.
wana, acha nikwambie,
You cannot change anything.
hauwezi kubadilisha chochote.
The world is as it is.
Dunia iko kama ilivyo,
You cannot change it.
hauwezi kuibadilisha.
Let's embrace
Acha tuweze kushikilia maneno ya Mungu, kwa sababu kuna suluhisho nzuri ndani ya neno.
the word of God. Because there is a better solution in the world. Reject the spirit of bad conscience.
Uweze kutupilia roho ya dhamiri mbaya, kwa sababu Biblia inasema shetani aliharibu.
Because the Bible says Satan destroys. Satan destroys
Shetani anaharibu
humans' thought.
mafikiri ya mwanadamu.
Amen.
Amena.
That's the first examination of the devil.
Huo ni mtihani wa kwanza wa shetani.
He has to destroy your thought.
Lazima kwanza avuruge mawazo yako.
Reject the spirit of bad conscience
Kwa hiyo uweze kutupilia mbali roho hiyo
and stick to Christ's word.
na uweze kushikilia neno la Kristo.
Do not abide in the world,
Usiweze kubaki duniani.
Do not abide in the world,
Usiweze kubaki duniani,
but be the provider of solution.
lakini uweze kuwa ni yule ambaye anaishi katika dunia. Biblia inasema
Don't you know that
hautambui ya
being afraid of Christ, being a friend of Christ,
kuwa rafiki wa Kristo
it's about hating the world.
ni kulichukia ulimwengu. Amen.
amen, we are renewed.
Amen.
We are renewed
Tumekuwa tena wapya
Experimenting
kwa kuishi
the biblical scripture.
maandiko matakatifu.
This is our book.
Hiki ndo kitabu chetu.
Let me repeat, this is our book.
Hiki ndicho kitabu chetu.
A country has a constitution,
Nchi inayo constitution, katiba,
but we have the Bible.
lakini sisi tunayo Biblia.
Seek to unlock the meaning,
Tafuta kutambua ukweli
and you cannot do up and down.
na hauwezi kuhangaika.
Everything shall be automatic, not manual.
Kila kitu kitaweza kufanyika automatically,
Not manual. Manual.
sio kwa kusukuma sukuma. Yes, amen.
Amen. Let me tell you, brethren,
Acha nikwambie ndugu mpendwa,
stick on the word of God,
katika maneno ya Mungu
and